Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo Elder Eric ataweza kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, ambayo ninaamini ya kwamba itaweza kuwa ni la baraka kwako. Karibu tukaweze kubarikiwa pamoja.
Karibu mtazamaji mpendwa kwa ajili ya neno la Mungu ambalo tunaenda kushiriki siku ya leo. Najua kana kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi na uko tayari kuzidi na kuendelea na kusikiza na hata kufanya mapenzi yake. Neno la Mungu ambalo tunaenda kushiriki ni kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5, ambako nataka twende tukasome pale. Msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Basi Bwana, mstari wa 3 wasema, basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Hau utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Na tuombe. Baba uliye mwaminifu, twaje mbele zako wakati mwema kama huu ambako tuendako kushiriki neno lako. Tuomba Mfalme ukatupe ufunuo utokao kwako, na Roho wako aliye mwalimu katuwezeshe kulifahamu na kulielewa neno lako. Tuomba pia Mfalme wa majeshi ukabarikia mtazamaji mpendwa ambaye tunashiriki neno siku ya leo. Naomba ukamuinua hatua moja kwenda jingine na ukaweze kumjibia maombi, maana Mungu mwaminifu. Asante maana wastahili sifa na heshima. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo nataka twende tukaangazie ujumbe kuhukumu wengine. Na tunapoenda kuangazia juu ya huo ujumbe kuhukumu wengine, najua ni tahadhari, najua pengine mtazamaji mpendwa utakuwa pale ukijizungumzia wewe mwenyewe na utajua kuwa ukijihoji vile wewe ufanya na wengine. Na tunapokuwa pale ni vyema mtazamaji mpendwa kujiuliza, maana tunafahamu ile inayosababisha watu kuhukumu wengine. Mojawapo ni unapojiona bora kuliko wengine, inachangia kuwahukumu. Na ni vyema kujua kana kwamba wewe si bora hata kuliko wengine. Na ni vizuri kujua kana kwamba sisi zote ni wa familia moja. Na kama sisi zote ni wa familia moja, ni vizuri kujua kana kwamba pia mwenzako ni bora kuliko wewe. Pia ukiangalia hii kuwahukumu, kuwanenea yasiyofaa na pia yasiyo ya baraka, pia haifai katika Mkristo na haifai kwa yeyote. Maana unajua kana kwamba ukihesabu mwenzako bora kama wewe, utaweza kumnenea mabaya, utaweza kumfikiria mabaya, utaweza hata pengine kumtamkia maneno ambayo si ya baraka. Na mstari wa kwanza watuambia nini? Wasema hivi, msihukumu msije mkahukumiwa ninyi. Mtazamaji mpendwa, hivi ni kusema usijione bora kuliko wengine. Na unajua kana kwamba hakuna aliye bora, hakuna aliye bora. Na hivyo ni vema mtazamaji mpendwa unayenitazama pale kujua hivyo. Hakuna aliye bora, wewe si bora, mimi si bora. Na hivyo ni vizuri kujua kana kwamba kila mmoja wetu anao dosari. Na kama anao dosari, si vema kukaa kama tunaitazama hiyo dosari. Ni vema kuangalia kile kilicho bora kwako, kile ambacho ni kizuri. Ni vizuri kujenga kwa hicho kizuri, bali si kujenga kwa kile ambacho hakifai. Na hii ni kwa sababu sisi ni wa familia moja, kama vile nimetangulia kusema, na tuwana wa Mungu. Kunazo njia ambazo watu huhukumu wengine. Ninajua mtazamaji mpendwa, unaweza nieleza juu ya njia ambazo wengine huhukumu wengine. Mojawapo ni kama wamejaliwa na mali. Wapata kuona watu wakisema hii mali si halali, pengine amepiga ama amechukua njia ya mkato, amechukua ati ameenda pale ili akaweze kuangalia vile angekuwa na mali nyingi, na ili hali hajui kana kwamba hiyo ni bidii yake. Pengine wanasema vile wamevalia, Kuna ambao wanahukumu wengine vile wamevalia, si vyema mtazamaji mpendwa, vile wanatembea, vile wanaongea, hayo yote hayafai mtazamaji mpendwa. Maana tunaambiwa nini katika mstari wa pili? Mstari wa pili wasema hivi: kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Kwa hiyo mtazamaji mpendwa, ni vizuri kuepuka kuwahukumu wengine tusije tukahukumiwa. Maana ukiwahukumu basi ni vizuri kusubiri pia kuhukumiwa, na si vema kuhukumu wengine. Hiyo si kazi yako hasa hasa, hiyo si kazi yako. Kwa hivyo usihukumu wengine. Ni vyema kuwanenea mabaraka, ni vyema kuwatamkia baraka, ni vyema kuwazungumzia maneno mazuri, bali si yale ambayo hayafai, maana hiyo si mzuri hata. Hebu jichukulie kama ni wewe mtazamaji mpendwa, watu wakikuzungumzia mabaya, wakikunenea yale hayafai. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo tunapewa tahadhari, tusihukumu, tusije tukahukumiwa. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, leo tukijifunza juu ya kuhukumu wengine, ni vizuri kuwa unajioji, unajiangalia wewe mwenyewe, umekuwa ukihukumu wengine haje? Pengine kwa vile wanatembea, vile wamevalia, vile wanavyozungumza, vingine vile wamejaliwa na mali, unasema sio halali. Ni vyema kujichunguza kwanza. Mstari wa pili ambao tumeweza kuambiwa uko na hiyo tahadhari, na ni vizuri kuchunguza hiyo tahadhari. Mstari wa tatu wasema nini? Wasema hivi: basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Hii ni kusema kana kwamba wewe si mwema, na ni vizuri kujua kana kwamba wewe si bora kuliko hao wengine, wao ndio sawa hata kuliko wewe. Kwa hivyo ni vizuri kujichunguza. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe uiangalii? Yaani ile iliyo kwako ndiyo kubwa kuliko ile iko kwa jirani yako. Kwa hivyo ni vizuri kujua kana kwamba tunapokaa katika ulimwengu, mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujua jinsi ya kuzungumza na wengine. Ni vizuri kutakia wengine mema. Mwanarika uko pale, ni vizuri kutakia wanarika wengine mema. Wewe uliye masomoni, ni vizuri kujua kuona wale wengine wakiwa wema kuliko hata wewe. Na hayo yote ukifanya hayo, Mungu ataweza kukuinua, Mungu ataweza kukubarikia na hata kufungulia milango pengine iliyofungika. Milango yako imefungika pengine kwa sababu unahukumu wengine. Wacha kuhukumu wengine, milango yako, baraka yako ikaweza kukujia pale. Pia tukiwa katika hiyo sehemu, ni vizuri kujiuliza, mtazamaji mpendwa, pengine umekosa kufaulu kwa sababu ya kuwanenea mabaya au kuwahukumu wengine. Hebu hacha kuanzia leo ile hali ya kuwahukumu wengine, na utaweza kuona baraka zikikujia, utaweza kuona milango ikifunguka, utaweza kuona ukifikia ile hali ya ufanisi, na utaweza kuona ukienda mbali katika hii maisha, na yale yote umepata kuwa ukiomba utaona yakijibiwa. Kama unataka kufaulu, nenea wengine mema, takia wengine mema, ombea wengine mema. Maana tunaambiwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Umepimia wenzako kipimo gani? Kina baba, mmehukumu wake wenu mara ngapi? Kina mama, mmehukumu wazee wenu ama mume wako mara ngapi? Watoto, mmehukumu wazazi wenu mara ngapi? Wanarika, mmehukumu wanarika wenzio mara ngapi? Ni vizuri tunapomalizia kujua kana kwamba tuepuke, maana mstari wa 5 wasema nini? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Waona maandiko akisema mnafiki. Ili tusikawe wanafiki, ni vyema kwanza kujichunguza. Hebu kwanza jichunguze, mtazamaji mpendwa, kabla ya kuchunguza wengine, kabla ya kunenea wengine, hebu jitazame kwanza jinsi ulivyo. Usijione bora. Nawe ukishajikosoa, ukishajiweka vile inavyostahili, basi utaweza kuwa unaweza weka wengine vile inastahili. Hatuwezi kutoa wengine kibanzi nawe una boriti. Hakuna aliye mkamilifu mwema. Mtazamaji mpendwa, hii ni kusema kana kwamba tuache kuwahukumu wengine, maana hakuna aliye bora, hakuna ambaye anafaa, hakuna ambaye ni mwema ila Kristo.
Mtazamaji mpendwa, najua kana kwamba unasema pengine umehukumu wengi. Unaweza ambia Mungu akusamehe. Unaweza ambia Mungu kuanzia leo hutakuwa ukihukumu wengine, hutakuwa ukiwanenea mabaya, hutakuwa unaweza kuwazungumzia yale ambayo hayafai. Na najua ukishafanya hivyo basi Mungu atakuinua, Mungu atakutembelea. Pengine Mungu anaweza kosa kukutembelea kwa sababu ya ile hali ya kuwahukumu wengine. Pengine umekosa kufunguliwa, hiyo milango imefungika kwa sababu ya kuwahukumu wengine. Pengine umekosa ajira kwa kuwahukumu wengine, ukisema hao kwani ndio wako bora, mimi si nimefanya vizuri hata kuwaliko. Ni vyema kujiachilia mikononi pa Mungu, ni vyema kujiachilia kwake Mungu, naye Mungu atazidi na kututembelea na njia yake ya kipekee. Tusikate tamaa, mtazamaji mpendwa, tujiweke mikononi mwa Mungu maana ni salama, na tuache hii hali ya kuwahukumu wengine, naye Mungu atakufungulia, atatufungulia milango na tutazidi na kufaulu na tutazidi na kuwa na ufanisi katika maisha yetu. Uko mahala pale hujampokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, pengine hiyo inaweza kuwa sababu ya kuwahukumu wengine. Unaweza sema hili ombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi, najua ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo nimebadilika, enenda nami, nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Uliyeomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Chukua hatua ya kutafuta kanisa ili imani yako ikazidi na kukua, ukazidi na kushiriki pale, na najua utafunzwa mengi. Uko pale unataka Mungu akutembelee, unataka Mungu akusaidie ili kuepuka hii hali ya kuwahukumu wengine. Tunaweza omba hii ombi kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji mpendwa ambaye amekuwa baraka kwa ajili ya hichi kipindi. Namwombea kwako ili ukazidi na kumuinua na kumbarikia Mungu wa majeshi. Pia naomba ukamwepushe hiyo hali ya kuwahukumu wengine. Pengine amekuwa akihukumu wengine, namwombea baraka kwako. Namwombea mfalme wa majeshi ukaweze kumsaidia akaweze kutoka katika hiyo hali ya kuwahukumu wengine na ukaweze kumpa hali jingine, Mungu wa majeshi. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amina. Asante mtazamaji mpendwa, kama vile tumeshiriki neno la Mungu, najua itaendelea na kukupa nguvu, najua itaendelea na kukuinua hatua moja kwenda jingine hadi siku jingine. Najua Mungu atazidi na kukubariki. Shukrani.
Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ni fundisho kubwa ambalo tumeweza kufundishwa, ambalo linatuonya ili tusiweze kuwa na moyo ama roho ya kuhukumu wengine. Kuna Mwenyezi Mungu ambaye ni baba yetu, na Mungu ndiye anajua mwenzako na Mungu ndiye anakujua. Jaribu sana usiwe na roho ya kuhukumu mwenzako. Wewe jiangalie, wewe jitazame tu, uangalie wewe, je, unafaa mbele zake Mwenyezi Mungu? Lakini kwa wakati mwingi sisi binadamu huwa tunaangalia huyu mwenzangu ameweza kufanya lile na lile, huyu ni mwenye dhambi, huyu ako vile, lakini wewe hujajiangalia vizuri ukajua nawe unakaa namna gani. Unaona mwingine ako na wivu, unachukia mwingine, unaangalia mwingine unaona ya kwamba ni kama huyu ni malaya, huyu ako hivi, huyu ni mwizi, huyu unasahau ya kwamba kuna kengine maybe huwa unajaribu, unaangalia, unaona haka ni kadogo sana, unasahau. Maybe hata wewe umeweza kusema mwingine vibaya, umeweza kumsengenya mwenzako, lakini wakati unapofika unajiona mimi ndiyo ambayo ninafaa sana, na ujui huyo mwenzako unaweza kuwa ulimwacha njana akiwa hivi, lakini ujui usiku aliweza kuenda mbele za Mungu namna gani. Hiyo roho kama unakuanga nayo, mpenzi mtazamaji, ninakuomba ya kwamba ukaweze kuomba Mwenyezi Mungu na ukaweze kutoa hiyo roho kabisa, roho ya kuhukumu wengine, roho ya kuhukumu mwenzako. Wewe jiangalie kwanza kabla haujaweza kuona yule mwingine ako hivi na vile. Usiwe ni yule wa kukimbilia mambo kusema huyu ni mwenye dhambi, huyu ako vile. Yesu Kristo alifika mahali akaweza kuinama, akaweza kuandika na akaweza kusema ya kwamba yule ambaye ana dhambi awe wa kwanza kuokota jiwe na kuweza kupiga huyu mama mawe. Akiinua kichwa hakuweza kuona mtu yeyote yule. Angalia, usiwe na roho ya kuhukumu mwenzako, bali wewe tazama roho yako iko namna gani mbele zake Mwenyezi Mungu. Ni siku ambayo ninaomba Mwenyezi Mungu akaweze kukutangulia. Ninakuombea mema yake Mwenyezi Mungu. Ninaomba yale maombi ambayo umekuwa ukiomba Mwenyezi Mungu, Mungu akaweze kukujibu na Mungu akaweze kukuonea mema yake. Na kwa wale ambao mnaweza kuwa mko mahali unajisikia umekuwa mgonjwa sana, unaona unaumwa sana, bado Mungu hajaweza kukusahau na Mungu anakuona mahala ambapo upo. Siku njema, siku ya baraka. Bye bye.